Na maneno kidogo kwa hawa wenzangu wa bodaboda hawa. Katibu umesema mengi kuhusu bodaboda, lakini nami nasikia nafsi yangu. Mimi kule mkoani wapo hapa. Wasema tushirikiane. Mara ya mwisho nilipata maagizo kutoka kwa Afande Shawali. Kwa hiyo nikawaita wote wenye vijiwe, katibu na mwenyekiti wa vijiwe vyote vya wilaya mkoani. Siku ya Jumanne nikakaa nao zaidi ya masaa 2. Tukajadili kuhusu wale ambao wanafanya biashara bila nini? Hawajabadilisha vyombo. Kwa hivyo nikawataka watu waandike vile kutokana na mimi nilipata kufundisha wale. Tuandikeni hawa wamesajili, hawa bado. Lakini nataka nyanyuke hapa. Hii ni mwezi, hakuna hata kijiwe hichi. Na nyinyi wenyewe bodaboda hamjataka nini? Mashirikiano. Lakini sisi kazi yetu ya polisi, jamani, ni kukamata. Sisi kazi yetu ya polisi si kukaa tukawajadili au tukawapa elimu. Sisi kazi yetu ya polisi nini? Ni kukamata yale ambayo yameshababisha nini? Serikali yale pale. Juzi nimeletewa kile kitabu kile. Na juzi kidogo waulize mkoani, leseni ya biashara tu nimekwenda waulizeni. Leseni ya biashara ya bodaboda imegua kilo 1 kule. Wapo mkoani hapa? Mwenyekiti, katibu na katibu hivi. Nimepeleka wanne tu 100,000. Kwa hiyo haya masuala jamaa, sisi tuko tayari na nyie na tumeshafanya kama jamani, hizi sheria ya boda boda msifurahie kupata tu hivi mambo. Jamani, zile sheria ni ngumu za boda boda. Sheria ni ngumu, lakini na sisi tunapaswa kufanya nini? Lazima tukubaliane. Sasa hivi boda boda wengi utakuja mtu mdhamini mtu, kwa sababu kwanza sisi tunakuja hatujui kama ile ni kazi. Sababu tunaona ni boda boda, hata kwenye magari utakuta mtu kavaa sare, lile koti lake la konda ndio analifanyia, akipata pancha analifanyia job, ndio la kukalia. Sasa ukimkuta kwamba sare, kwambia afande sare nchafuka. Sababu sasa tunaona labda hizi mambo ni rahisi rahisi tu, au vae sare tu, si sare tu. Jamani, sheria ni ngumu. Tumetaka hili jambo lazima na sisi tukubali fanya vipi? Kuna lawama. Sisi bwana hatutawatilia nini kwa sababu sasa hivi serikali ndio maagizo.
Moja, mbili, tatu, watu vaeni vikoti, watu watafute sehemu maalum ya kwenda kukaa na bodaboda zao. Nafikiri tutakuwa tunapoteza muda, siku zinakwenda. Sasa ifike pahali tuambiane hapa kwenye hichi kikao, ni lini itakuwa ni siku muafaka ya kufika kwenye vituo vya bodaboda na kuhakikisha kwenye vile vituo ambavyo tulivikataza watu hatuwaoni sehemu zile, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa pale kwenda kuchukua hizo hatua zinazotakikana kuchukuliwa. Lakini jengine ni lini hawa wafanyabiashara za bodaboda tutawakuta humu barabarani tukimwamini kama huyu ni dereva bodaboda? Na tutamwamini vipi? Tutamwamini kwa kumuona yeye amevaa uniform. Wewe hukatiwi na mtu, dereva bodaboda, unajishughulikia mwenyewe. Kama sikumnukuu vibaya, itakuwa mkurugenzi alisema pale ile Ritz ni shilingi 10,000. Si kweli hatukosi shilingi 10,000. Irasmishe kazi yako kwa kufanya yale mahitaji muhimu ambayo yanatakikana. Jeshi la polisi watachukua nafasi yao, lakini na sisi kama baraza la mji kuna majukumu ambayo yanatuhusu kwenye hili na tunatakiwa kuchukua nafasi zetu. Sasa mimi nafikiri nipendekeze tu kwamba ipangwe siku maalum kabla ya mwezi wa 7, tujue kama hizi taratibu zitaenda kinamna gani, ili na sisi tujue kule namna gani tuna wastahamilia kwa muda gani hawa wenzetu, na ikifika hiyo tarehe sisi tuanze kuchukua action. Asante.
Mimi niko mbele yenu hapa ni mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Kusini Pemba, Pesboa Kassim Juma Hamisi. Mimi siku ya leo sitaki niongee mingi sana kwa sababu mdhamini tayari katoa mwongozo ambao wenye viti na makatibu waliokuja katika kikao hichi muhimu sana, kwamba wamekuwa ni ngazi muhimu sana ya kupata huu mwongozo. Katika siku ya leo tupo kama kamati tendaji ya mkoa, lakini vile vile tuna wenye viti wa vijana, makatibu. Nadhani combination ya ngazi mbili za uongozi itasaidia uongozi kama tendaji, hata wale uongozi wa vijiwe kujua kwamba sasa kunatakiwa kitu gani na katika kada ya bodaboda kuna yapi ambayo yatiliwe mkazo na yapi ambayo kwamba tuyache na yapi ambayo kwamba ni muhimu kuyafanyia kazi. Nadhani kwamba mdhamini katoa mwongozo na katuelekeza, niseme kwamba katufunza. Lakini mimi nichukue fursa hii kwanza kuzipokea shukurani na pongezi kubwa kutoka kwa mdhamini kwa mujibu wa jumuiya mbili zinazofanya kazi, jumuiya ya kusini na jumuiya ya kaskazini, tayari katika harakati za kujenga kazi ya bodaboda tayari kwenda sambamba na mustakabali wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama anavyotaka kwamba bodaboda ni sehemu ya ajira zile 300,000 ambazo kazi ahidi. Kwa hiyo katoa mfano, katupa sapoti na katurasmisha, tumekuwa rasmi, lakini vile vile sasa hivi tupo kisheria.
Lakini pia kwamba siku hadi siku anatupangia neema kwetu sisi ili kuwa na bodaboda wana jikontrol wenyewe wao kiuwezo. Ndio kuona kwamba sasa hivi Dr. Mwinyi kaagiza tayari Honda 500 kwa upande wa Pemba. Hii ni support Dr. Mwinyi, pigeni makofi sana. Kwa hiyo pikipiki hizi 500 zinakwenda kuondosha bodaboda katika hali ya umaskini, kwa sababu almost bodaboda wetu sisi wa mkoa Kusini na Kaskazini wanafanya kazi miaka mingi sana kutegemea pikipiki za mabosi na kutumwa tayari, kiasi ambacho hii inakuwa haikomboi kimaisha. Lakini ujio wa neema hii ya pikipiki kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi itakwenda kuweka bodaboda katika level nyingine ya maisha ambayo ni level nzuri sana. Lakini kwa upande wa kikao hiki cha leo, afisa mdhamini Wizara ya Mawasiliano, sisi tunashukuru sana kwanza uwepo katika wizara hii. Kiukweli niseme tu kwamba wizara imefiti uwepo wako. Katika kazi unayoifanya kutunga mkono sisi jumuiya mbili, PEMRO na PESBOA, niseme kwamba hatukutoka hapa, tunakokwenda ni mbele na tumefikia hatua mzuri, ila sisi ni wanao na sisi ni jumuiya ni zako, japo kama umetupongeza, lakini kama jumuiya kuna mambo ambayo bado yana changamoto. Tayari tutashikamana pamoja na wizara husika kwa namna gani kila ambalo bado ni changamoto kwenye jumuiya na katika bodaboda, tunashirikiana pamoja na uongozi na wenyeviti wa vijiwe na wanachama na wizara husika mawasiliano, ili kuifanya jumuiya kwamba iweze kuwa kwa mfumo ambao mdhamini unahitaji, lakini pia Mheshimiwa Rais mwenyewe kaagiza. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nachukua shukrani sana, kupongeza sana kwa kazi kubwa unaifanya, ila niseme kazi bado ipo, lakini tulikotoka siko tulipo. Tumefikia hatua nzuri na nina imani kwamba jana inafurahisha. Wana bodaboda ambao ni wenye vita vijiwe na makatibu ambao mpo hapa leo, kama tendaji ya mkoa Kusini Pemba, lakini kama zote mbili kaskazini na kusini, naombeni kwanza tushirikiane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu sekta yetu ya bodaboda ni sekta moja ngumu sana kiuongozi. Kwa hiyo tunaongoza watu ambao katika rika tofauti, milengo tofauti, tabia tofauti, elimu tofauti na hata mazingira tofauti. Kwa hiyo lazima tuweze kutumia busara na hekima katika kuongoza hawa vijana ambao wametukabili. Sisi tupo hapa ni wachache sana zaidi ya wale ambao mvijiweni. Almost data imetoka hapa ambao tu wamepasisha plate namba nyekundu ni 700 kama na 100.
62.
Sasa hawa ni wale tu ambao wamepasisha. Unajua kuna watu ambao bado hawajapasisha. Kwa bodaboda kwa Pemba wanaweza kufika 1600 au 1700. Hii ni nafasi kubwa sana kwamba vijana wengi wamejiajiri katika kazi hii ya bodaboda. Kwa hiyo sisi tulipo hapa viongozi, kwanza tushikamane, tuwe kitu kimoja ili kuona kwamba tuliopewa hapa tunakwenda kuwafikisha kwa wanachama katika njia ya positive way na sio negative way, katika njia ambayo kwamba tutufahamu na kutuelewa. Tupunguze jazba, tuone kwamba tunaongoza watu wenye mazingira tofauti na kazi yetu ni kazi moja ngumu sana, lakini madhali kazi hii ina mkono wa Mheshimiwa Rais na wizara husika, basi imani kwamba tutafika hatua ambayo tunahitaji, tutafika maendeleo ambayo tunataka. Muhimu kwa mdogo mdogo ndio mwendo. Mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana mdhamini kunipa nafasi muhimu sana. Nasema kwamba kazi iendelee. Asante.